Ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo AyoTV kama kawaida inakuletea uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, na ikiwa leo ni siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 4 2017, na kukaribisha upate kuzijua kubwa zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, yakiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukiziangalia habari kubwa ambazo zimetrendi kwa siku ya leo katika magazeti yote ya Tanzania ni pamoja na habari inayosema saa 24 za ikaika Chadema Kafu EALA, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia tuna habari nyingine ambazo tutaziangalia katika gazeti hili zinazosema wabunge CCM waibua hoja ya Daudi Bashite, polisi waua wanaume watatu waliovalia nguo za kike Rufiji. Na tukiliangalia gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, habari ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari zinazosema kisa binti kujitupa katikati ya bahari, na vile vile Sumaye ichambua demokrasia nchini, sababu Maalim kutolewa ukatibu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania, habari ambayo tutaangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inasema uchunguzi mpya escrow aiva, lakini pia Ulaya wahoji uhuru wa habari, mgogoro Zanzibar. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema saa 24 za ikaika Chadema Kafu EALA, na lakini kumeorozeshwa vitu kadhaa ikiwemo kiapo kwamba mbunge wa kuchaguliwa Mama Salma Kikwete ataapishwa katika kikao hicho. EALA, uchaguzi wa bunge la Afrika Mashariki utafanyika leo, lakini pia kuna hotuba ambapo bunge litajadili hotuba ya hali ya uchumi wa taifa itakayowasilishwa na waziri wa fedha na mipango. Lakini pia kuna miswada ambapo wabunge watapata nafasi ya kujadili miswada mbalimbali ukiwemo wa sheria ya matumizi ya fedha ya mwaka 2017. Na habari hizi ukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi nasema vuta ni kuvute, uchaguzi wa wabunge wa bunge la Afrika Mashariki imeingia dosari baada ya ofisi ya bunge la Jamhuri ya Muungano kutopitisha wagombea wa upinzani kutokana na kutotimiza taratibu. Hata hivyo, ofisi hiyo imeeleza kuwa itaendesha uchaguzi huo leo saa 7 mchana baada ya vyama husika kuwasilisha nyaraka muhimu zinazokosekana. Na CCM imewasilisha majina ya wagombea 12 kwa ajili ya nafasi 6, huku Chadema ambayo ina nafasi 2 imewasilisha majina mawili tu, na Kafu yenye nafasi 1 imewasilisha majina 4, matatu yakiwa yamewasilishwa na upande unaoongozwa na Profesa Ibrahim Lipumba na jingine upande wa Maalim Seif Sharifu. Taarifa ya msimamizi wa uchaguzi huo Dr. Thomas Kashililah inasema uteuzi wa wagombea wa kundi C ambalo linaruhusu wa upinzani una mapungufu yaliyobainika kwenye nyaraka zilizowasilishwa baada ya kufanyiwa uchambuzi. Kwa mujibu wa Dr. Kashililah, Chadema haikukidhi vigezo vinne kikiwemo cha uwiano wa jinsia unaohitajika ili kutekeleza sheria ya uchaguzi wa EALA, na sheria hiyo inataka uteuzi wa wajumbe 9 ionyeshe uwiano wa jinsia zote mbili. Chadema imewapitisha Lawrence Masha na Ezekia Wenje ambao wote ni wanaume kuwania nafasi hizo mbili, na mapungufu mengine yaliyoonyeshwa kwa upande wa Chadema ni kukosekana kwa fomu za maombi za wagombea na orodha ya waombaji. Kigezo kingine ni kukosekana kwa fomu ya matokeo ya kura za kuwapitisha. Na kuhusu Kafu, bunge limesema haikukidhi vigezo vinne ikiwemo kile cha jinsia na fomu za uteuzi wa wagombea kuwasilishwa na mamlaka mbili tofauti. Vigezo vingine ambavyo Kafu haikukidhi ni wagombea wawili kukosa uthibitisho wa uraia na kukosekana kwa fomu ya uthibitisho wa uraia kwa wagombea wote. Vingine ni kukosekana kwa orodha ya waombaji, fomu ya matokeo ya kura kwa wagombea na fomu ya mahudhurio kwa wagombea kwa mgombea mmoja. Kafu imemteua Twaha Taslima kugombea nafasi hiyo, lakini kwa upande wa Lipumba ambaye ana mgogoro na chama hicho baada ya kujivua wenyekiti mwaka juzi kabla kubatilisha uamuzi wake mwaka jana, ameteua majina matatu ambayo ni Mohamed Habibu Mnyaa, Thomas Malima na Sonia Magogo. Dr. Kashililah alivitaka vyama hivyo kufanya marekebisho na kwa kuwasilisha ofisini kwake kabla ya leo ya saa 7 mchana. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Tukiangalia katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi kuna habari nyingine kubwa kabisa inayosema utata wa Bashite watinga bungeni, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema sakata la vyeti feki limewavuruga wabunge wa CCM ambao wameitaka serikali kutoa majibu sahihi bungeni kuhusu utambulisho wa mtu aitwaye Daudi Bashite. Sakata hilo liliibuka juzi katika kikao cha wabunge wa CCM kilichoongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mjini Dodoma, na wabunge tofauti waliozungumza na gazeti la Mwananchi walisema kuwa swala hilo lilihojiwa kwenye kikao hicho cha ndani ambacho hufanyika kabla mkutano wa bunge la Jamhuri kwa ajili ya kuwekana sawa. Habari hizo zinasema kuwa wabunge watatu wa chama hicho tawala walisimama kuitaka serikali kutoa majibu ya mtu huyo anayehusishwa na kiongozi mmoja ambaye ni mteule wa Rais John Magufuli. Walitaka kiongozi anayedaiwa kuwa ndiye mwenye jina hilo atoe Vyeti na kuthibitisha uhalali wake au ajiuzuru kama ni kweli hana vyeti, alisema mbunge mmoja aliyehudhuria kikao hicho. Kwa mujibu wa chanzo hicho, wabunge hao walidai kuwa serikali imeendesha na inaendelea kuhakiki vyeti vya elimu ya baadhi ya watumishi na wameshakumbwa na adhabu au kufukuzwa kazi kwa tatizo la vyeti feki. Mpashaji mwingine aliliambia gazeti la Mwananchi kuwa waziri mkuu alijibu kuwa serikali imepokea hoja hiyo bila kutoa ufafanuzi zaidi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi inasema polisi waua wanaume watatu waliovalia kike Pwani. Na habari hii kwa undani zaidi inasema matukio ya mauaji mkoani Pwani yameendelea kutikisa, safari hii yakihusisha wanaume watatu ambao polisi wamesema walikuwa wamevalia nguo za kike na kufunika sura zao kwa vitambaa mithili ya ninja. Matukio ambayo yamekuwa yakitikisa mkoa huo hasa Ikwiriri ni mauaji ya viongozi wa vijiji na askari wa jeshi la polisi, lakini safari hii yamehusisha watu watatu waliokwepa vizuizi vitatu vya barabarani wakiwa wamepanda pikipiki mbili kabla kupigwa risasi waliposhuka na kujaribu kuwakimbia askari walioanza kuwafuata karibu na daraja la Mkapa. Baada ya kufika daraja la Mkapa, watu hao waliruka kutoka kwenye pikipiki walizokuwa wamepanda na kukimbilia msituni, na ndipo polisi walipowapiga risasi zilizowajeruhi miguuni na viunoni mwao, alisema kamanda wa polisi mkoani Pwani Onesmo Lyanga. Kamanda Langa alisema kutokana na kujeruhiwa watu hao walikamatwa, ndipo polisi walipowabaini kuwa watu hao hawakuwa wanawake bali walikuwa ni wanaume walioficha nyuso zao kwa hijabu. Alisema baada ya watu hao kupekuliwa hawakukutwa na kitu chochote, ndipo polisi walipowapeleka hospitali ya Mchukwi ambako baada ya kuwafikisha waliambiwa kuwa watu hao walikuwa tayari wamefariki dunia. Akizungumzia tukio hilo lilivyokuwa, Kamanda Langa alisema lilitokea juzi mchana, na alisema watu hao walikuwa wamejificha nyuso zao kwa hijabu na walikaidi agizo la polisi kila walipotakiwa kusimama kwenye vizuizi. Kamanda Langa alisema polisi walipewa taarifa kutoka kwa wasiri wao walioeleza kuwepo kwa pikipiki tatu eneo la Kibiti katika barabara ya Dar es Salaam Lindi zilizobeba abiria waliokuwa wamefunika nyuso zao kwa kitambaa mithili ya ninja. Na habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Tukizitazama habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema nusu wa Marekani wametaka Donald Trump ashitakiwe. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa ukurasa 31 gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia Ulaya ipa serikali shilingi bilioni 490 kusaidia afya na kilimo. Lakini pia kuna habari inayosema abiria ajitosa baharini, ni habari picha hii ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Vile vile madiwani Dodoma wang'oa meya, shahidi ya Scorpion alimwambia alimjeruhi mtu. Lakini pia kuna habari inasema Spika Afrika Kusini kuamua hatima ya Zuma. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inasema kisa binti kujitupa katikati ya bahari. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili inasema binti wa miaka 16, jina linahifadhiwa kutokana na umri wake, aliyejitupa baharini kutoka kwenye boti iliyokuwa ikitoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar jana asubuhi, alikuwa akirudishwa nyumbani kwa nguvu, imefahamika. Msichana huyo aliokolewa na mabaharia wa boti iliyokuwa akisafiri ya Kilimanjaro 5 inayomilikiwa na kampuni ya Azam Marine. Mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa majini Zanzibar ZMA Abdalla Hussein Kombo aliliambia gazeti la Nipashe jana kwamba kwa mujibu wa ripoti ya Azam Marine, binti huyo alipanda boti saa 3 asubuhi jijini Dar es Salaam akiongozwa na wajomba zake wawili. Mkurugenzi huyo aliwataja wajomba hao kuwa ni Hussein Abasi na Omari Ali. Na Kombo alisema kwa mujibu wa ripoti ya Azam, binti huyo mkazi wa Kikwajuni kwa Chile aliondoka Zanzibar Ijumaa baada ya kugombezwa na wazazi wake. Alisema kwa mujibu wa taarifa aliyopata kutoka Azam, binti huyo akiwa na Abasi na Ali kwenye Kilimanjaro 5 na wakiwa katikati ya bahari, aliomba kwenda kupunga hewa nje, akaruhusiwa na ndipo alipojitupa baharini baadaye. Alipoulizwa na gazeti la Nipashe juu ya chanzo cha ugomvi kati ya binti huyo na wazazi wake kwa njia ya simu jana, Ali alikataa kuzungumza na kutaka waulize wazazi wa msichana. Msichana huyo alijitupa baharini wakati boti hiyo ikiwa eneo la bahari ya Chumbe. Na akizungumza na gazeti la Nipashe, kamanda polisi mkoa mjini Magharibi Hassan Nasri Ali alithibitisha kutokea kwa tukio hilo Kusema ilikuwa ni majira ya saa 5:15 asubuhi, na alisema chanzo cha msichana huyo kujitupa baharini bado hakijajulikana kwa jeshi la polisi ambalo hata hivyo linaendelea na upelelezi. Kamanda Ali alisema uchunguzi utakapokamilika binti huyo atafunguliwa mahakamani shtaka la kutaka kujiua kwa makusudi. Habari hiyo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe nasema Sumaye aichambua demokrasia nchini, na habari hii kwa undani zaidi inasema waziri mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Frederick Sumaye amesema kuwepo kwa vyama vingi vya siasa hata vikiwa zaidi ya 1000 sio demokrasia. Badala yake Sumaye alisema demokrasia hupimwa kwa uwepo wa uhuru wa habari, kujieleza na tume huru ya uchaguzi. Amesema hayo juzi wakati akijibu baadhi ya maswali kutoka kwa washirika wa kongamano lililofanyika mjini Geita na kuwashirikisha wadau na wanachama wa Chadema wa mkoa huo. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe nasema sababu Maalim kutolewa ukatibu, na habari hii kwa ndani zaidi nasema chama cha wananchi CUF upande wa mwenyekiti anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba kimeeleza sababu za kumtoa Maalim Seif Sharif Hamad katika nafasi ya ukatibu mkuu na kumkaimisha Magdalena Sakaya ambaye pia ni naibu katibu mkuu bara. Akizungumza jana na waandishi wa habari mjini Dodoma, Sakaya alitaka Maalim kueleza ukweli mbele ya jamii kuhusiana na kinachoendelea ndani ya chama hicho, hususan ukaimishwaji wa nafasi ya katibu mkuu. Aidha, alimtaka Maalim Seif kutopotosha kuhusiana na uamuzi huo wa chama, badala yake aeleze ukweli jamii kuhusiana na mwenendo wa chama hicho. Sakaya alisema ni vyema Maalim Seif akaeleza ukweli wa mambo muhimu kama kukaimiwa kwa nafasi ya katibu mkuu ya bodi ya wadhamini na kesi 4 ambazo Maalim na wafuasi wake wamezifungua. Akizungumza kuhusu kukaimishwa kwa nafasi ya katibu mkuu, Sakaya alisema ni suala la kikatiba na sio utashi wake au wafuasi wake, na alitaka na ilitokana na Akizungumza kuhusu kukaimishwa kwa nafasi ya katibu mkuu, Sakaya alisema ni suala la kikatiba na sio utashi wake au wafuasi wake, na ilitokana na Maalim kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa kutegemea upande mmoja. Ibara 93 kifungu cha pili kinampa madaraka naibu katibu mkuu anayetoka upande wa pili wa muungano tofauti na upande anatokea katibu mkuu kukaimu nafasi na kufanya kutekeleza majukumu ya katibu mkuu mpaka pale katibu mkuu atakapokuwa tayari kutekeleza majukumu yake, alisema Sakaya. Alisema anachopaswa kufanya Maalim Seif ni kusema kwamba kifungu hicho hakipo au hakisemi hivyo ili jamii ielewe na sio kubadilisha maneno. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 8 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema wapinzani wafeli masharti ya EALA. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Vile vile kuna habari ya michezo inayosema Yanga asema Simba imefungua njia. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, nayo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inasema uchunguzi mpya escrow aiva, jopo la wachunguzi wa kimataifa kukabidhi ripoti serikalini, waliochota fedha huenda wakaonja joto ya jiwe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema uchunguzi mpya kuhusu kashfa ya uchotwaji wa zaidi ya shilingi bilioni 300 kwenye akaunti maalum ya Tegeta Escrow iliyokuwa imefunguliwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT umekamilika. Uchunguzi huo umefanywa na jopo la wataalamu wanne waliobobea katika masuala ya fedha kimataifa. Timu ya uchunguzi huo inaongozwa na Rais mstaafu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB Dr. Donald Kaberuka, ambapo wajumbe wengine ni makamu wa rais mstaafu wa Benki ya Dunia WB James Adams, Steve Kayizi Mugerwa ambaye aliwahi kufanya kazi AFDB. Timu ya uchunguzi huo inaongozwa na Rais mstaafu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB Dr. Donald Kaberuka, ambapo wajumbe wengine ni makamu wa rais mstaafu wa Benki ya Dunia WB James Adams, Steve Kayizi Mugerwa ambaye aliwahi kufanya kazi AFDB na shirika la fedha la kimataifa IMF pamoja na Mugisha Kamugisha. Timu hiyo ilianza kufanya uchunguzi huo Aprili mwaka jana na wakati wowote kuanzia sasa itakabidhi ripoti yake serikalini. Hatua hiyo ya kukamilika na kukabidhiwa kwa ripoti hiyo serikalini huenda wahusika wakaonja joto ya juu kwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Na akizungumza Dar es Salaam jana, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James alisema waliamua kufanya uchunguzi huo ili kurejesha mahusiano yao na Katibu huyo alikuwa akizungumza baada ya kusaini makubaliano baina ya serikali na Umoja wa Ulaya EU ambao umeahidi kutoa euro 205 sawa na shilingi bilioni 490 kusaidia bajeti ya serikali. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania inasema Ulaya wahoji uhuru wa habari, mgogoro Zanzibar. Na habari hii kwa undani zaidi inasema Umoja wa Ulaya EU umeitaka serikali ya Tanzania kushughulikia mgogoro na mkwamo wa kisiasa uliopo Zanzibar, uhuru wa vyombo vya habari pamoja na kukamatwa kwa wanaharakati nchini. Akizungumza baada ya kusaini makubaliano ya kusaidia Tanzania shilingi bilioni 490 Dar es Salaam jana, balozi wa EU nchini Roland van der Geer alisema yapo mambo kadhaa yanayoendelea nchini ambayo hawafurahishi, hivyo alishauri serikali kuyashughulikia. Balozi Van der Geer alikuwa akijibu maswali ya waandishi wa habari waliotaka kujua mtazamo wa EU kuhusu swala la uhuru wa habari na mahusiano baina yao na Tanzania. Balozi huyo alitaja mambo kadhaa ambayo hayafurahishi kuwa ni pamoja na mgogoro wa Zanzibar, utekelezaji wa uhuru wa habari na kukamatwa kwa wanaharakati. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma pia katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania ni habari inasema utapeli mkubwa sekta ya utalii, ambapo udanganyifu huo unafanywa kwa kubadilisha uzito wa gari tupu kwenye nakala ya kadi ya gari tofauti na uzito kwenye kadi halisi, hivyo kukwepa kulipa tozo. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kuna habari nyingine inasema mwanamke anusurika kifo kwa kujirusha baharini. Habari hiyo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inasema wapinzani wa vurunda uteuzi ubunge EALA. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Vile vile kuna habari inasema bosi mpya ifumua idara ya uhamiaji. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Vile vile kuna habari nyingine inasema bunge la bajeti kuanza rasmi leo. Ni habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika Sumaye asema tutamng'oa Magufuli, asema kazi yake ni kuiondoa CCM na si kurudi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile uchaguzi EALA paswa kichwa, wagombea Chadema kafu wa kwama, CCM rushwa nje nje, Mama Salma Kikwete kuapishwa leo. Habari hii unaweza kuendelea kusoma pia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Maalim Seif asema Dr. Shein ataondoka bila mapinduzi, polisi waua majambazi wanaume waliovaa hijabu. Lakini pia kuna habari ya michezo kwa siku ya leo katika gazeti la Tanzania Daima inayosema Simba hali si shwari. Zote ni habari ambazo unazoweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru vile vile katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema bunge lashindwa kupitisha wagombea upinzani EALA, uteuzi wao umekiuka kanuni, haikuzingatia jinsia. Habari hiyo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Mgomo wa mabasi wa Utambawa ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema Tanzania EU zatia saini mkataba bilioni 490. Lakini pia kuna habari inasema mtendaji wa kijiji kata wa Charazo Bakora Dr. Shein asema huu sio wakati wa kupiga siasa vijiweni. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Katika ukurasa wa 8 kuna habari inasema kanisa la wataka maaskofu wake wawili wajiuzuru. Vile vile CCM Tanga yatoa onyo kwa Chadema na Kafu. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Uhuru. Bunge la bajeti kuanza leo ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari katika ukurasa wa 12 inasema Shairozi usimchafue rais kwa kujipigia ngoma, kuimba na kunengua mwenyewe. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Jamhuri kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Dr. Mpango msalabani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia Rais Magufuli ashusha nyundo madini, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamhuri. Lakini pia BOT yanena akaunti za mashirika, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Waandishi tumpe tuzo Dr. Shein, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 9. Vile vile kuna ripoti inayosema kifo cha Farujoni, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Jamhuri.
Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku leo, tuna gazeti la filamu pamoja na gazeti la Uwazi, ambapo gazeti la filamu kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa mbele, katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili la filamu. Katika gazeti la Wazi kwa siku leo kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Wazi. Tukimalizia na magazeti ya michezo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanasport, ambapo gazeti la Bingwa limeandika mechi za ubingwa Yanga hizi hapa, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia mambo sio shwari Simba Sport Club kipigo dhidi ya Kagera chaleta mambo, ni habari pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Wachezaji Yanga wagomea Jonas Mkude ajibu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Niyonzima mshangaa Haji Mwinyi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Vile vile kuna habari ya kimataifa inasema mashabiki Arsenal waanza kuchapana makonde. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema kimenuka, mashabiki Arsenal waanza kuchapana makonde, habari unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 23. Lakini pia Conte akiri mambo bado magumu, Ferreira aibuka kidume michuano ya wazi Miami, lakini pia Neymar atunuku bao lake la 100 kwa wenzake. Ni habari hizo zote kwa siku leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Yanga ya ficha kocha mzungu, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi. Lakini pia Tambwe karudi matizi bwana. Vile vile kuna habari inasema Oku asema kilichonikuta Ulaya nyia cheni. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema na vile ya mchana vibaya Ozil na wenzake, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.